Kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, muoane kwa wema, na ikitokea sababu ya kuachana pia muachane kwa wema. Sema naam, nimekubali kumuoa Fatuma binti Sultan kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, tuoane kwa wema, ikitokea sababu ya kuachana.
Naam, nimekubali kumuoa Fatma binti Sultan kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu. Tuoane kwa wema, ikitokea sababu ya kuachana.
Bwana.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo nakuletea taarifa nzuri kuhusiana na mwanamuziki nguli wa Bongo Flava ambaye alianza kuwika na wimbo wake akiwa kwenye kundi la Mzimuni unaitwa Mpiga Debe. Hapa namzungumzia Q Chief, wengi wanamuita Q Chillah, ambapo leo anafunga ndoa na yule ambaye moyo wake umekubali, umeridhia na umepoa hapo. Sasa kaa na mimi kuweza kufahamu kila kitu kinachoendelea kwenye ndoa hii. Kwanza ongera kama ni kweli unaoa. Sababu leo Ijumaa kuvaa kanzu mtu anavaa bana.
Kama ni kweli, ukiona nimemwita kakaangu Pina na yeye yuko hapa, ujue mwandamizi, ujue kweli tunaenda kumfuata mke wetu. Kwa hiyo ni kweli leo imetimia ile ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa kadiri yake. Allah subhanallah jazakallahu. Imeandikwa kila mwenye subira atapata stara. Imestirika tu.
Imekuwa umefanya ukimya, yani usiri mkubwa mpaka sisi tukaja kufichua kwa sababu ya ukubwa wa jina lako. Kwa nini umeamua kuificha namna hii?
Moja ya vitu ambavyo viliwahi kunikwamisha ni ku expose vitu vyangu. Wakati mwingine jambo la heri ukilizungumza, kuna watu wanakutangulia. Kuna watu wana macho ya ziada wanakutangulia kwamba haipaswi kuwa, haitupendezi sisi. Inampendeza Mungu wako na wewe, haitupendezi sisi. Kwa hiyo niliona niwaambie familia yangu na ndugu zangu ndio rafiki wangu wa kweli. Hao ndio marafiki zangu wa kweli. Nimeumwa, nimeugua, nimeuguzwa hapa kwa dada yangu. Nimelazwa almost 2 months Kisarawe. Na mke wangu ni daktari pale Kisarawe. Ndio alioniuguza, aliyenifanyia operation ndio mtu ambaye namuoa. Kwa hiyo ilipangwa tu labda nije huku alafu nikutane na huyu dada.
Inaonekana kulikuwa na siri kubwa kati ya Q Chief na mchumba wake ambaye anakwenda kufunga naye ndoa leo. Ni hospitali ndipo hapo mlikutana na hapo ndipo urafiki ulipoanzia baada ya kukuuguza vizuri. Nini kilikushawishi ukasema ni huyu ambaye anakwenda kumwoa?
Madokta kumbe wana huruma sana. Wana imani na wana upendo. Na mimi sifuatagi kitu kwa mtu. Siangalii mtu alivyo. Mimi nafuataga moyo wa mtu. Moyo wa mtu. Basi kwangu ni kitu kikubwa sana. Basi
Ilikuwaje siku ya kwanza unamfikishia ujumbe kwamba wewe moyo wangu unasema ndiye ambaye unastahili kuja kuwa mke wangu, na yeye alipokeaje hiyo?
unajua wakati wananifanyia operation, ilikuwa ni operation moja very serious, masaa 3, moja ya operation kubwa wao kuwahi kuifanya. Lakini kabla hawajanifanyia operation, wakati wamenilaza theater, wale madokta walikuwa wananitania wa kiume, anaweza akawa shemeji. Anambia akija mimi naolewa, kwani kitu gani bwana? Nimeolewa na matajiri na hao kusimama pale. Kwa hiyo wakati napigwa ile ganzi, sindano ya ganzi ya uti wa mgongo, nikamshika nikamwambia, nikipona mimi ndo mume wako. Kile kile nilichokisema ndo kile kile kilichotokea, kwa sababu mimi si sharifu.
Kuna usharifu ulitokea?
Sasa wewe huoni kwamba it's not coincidence, it was planned by God. It was planned by God. Kwamba bana mimi nitakuja.
Na ilichukua muda gani sasa mpaka kutimiza ile ahadi yako ambayo ulikuwa umemwahidi, mimi ndio nitakuwa mume wako?
Ni mwaka sasa. Lakini familia, dada yangu, baba zangu wadogo, mashangazi zangu ni watu ambao sio waumini wa anasa. Kwamba bana imetosha, una 41 unaenda 42 sasa hivi. Pata stara yako, malizia malizia hizi kazi zako, alafu nenda hija pia umwakilishe babu yako, kwa sababu babu yako yeye ni Alhaji. Maliza hizi kazi, maliza kazi zako hizo nyingine, ukiwa tayari uende hija tukupeleke. Kwa hiyo unaona kabisa a man cannot shape himself. Sometimes he shaped God above everything.
Na alivyojua kwamba uko serious, Mapokezi yake yalikuwaje kwa maana ya bi harusi mtarajiwa?
Bi harusi anakiona na anachokisikia tofauti. Yeye kapenda tu. Ukimuuliza kapendea nini, mimi hata sijui. Kama ungenipendea nini mimi? Hizi bahati tu.
Brother Chila, kama ambavyo umesema kwamba wewe una usharifu fulani ambao uko nao, kuna mara kadhaa ambazo ulikuwa unahisi kuhitaji ndoa, afu kuna namna usharifu nakwambia hatutaki kwanza, hebu tulia.
Muda bado.
Isha kuja.
Yes. Unajua moja ya kitu ambapo vijana hawajui, usikosee kwenye kuoa, usikosee kwenye kuchagua, usikisie, usikariri. Mimi kichwa changu kinaniambia hivi, ukiwa na Suleiman bin Daud utakiwa kuwa na mwanamke mchafu. Mke wangu anafanya ibada sala 5 rakaa 3 4 anapiga. Sasa mimi mwenyewe gangster, wife gangster, that will be a gangster love. Lazima mmoja amche Mungu na awe na hofu na unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Sio kama niliowapata hawafai. Hapana, hawakuwa sahihi na haukuwa muda sahihi. Huu ndio muda wa Mwenyezi Mungu. Huyu mimi nazeeka naye, ataniacha mwenyewe. Umeelewa?
Na huyu ni mke wa ngapi tangu uanze kuoa?
Huyu naweza nikasema ndoa yangu ya pili, kwa sababu ndoa yangu ya kwanza nilifanya Mombasa, pili nikafanya hapa hapa Dar, lakini hii ni ndoa yangu ya tatu. Mwenyezi Mungu anasema jaribu kadri unavyoweza kujaribu mpaka upate mtu sahihi ambaye unahisi wewe unahisi kwamba huyu ndo mtu sahihi. Tunakosea kwenye kuchagua, shekhe.
Na umebahatika kuzungumza naye huyu ambaye ndio anatakiwa kuwa mke sasa hivi, kama mtafunga ndoa leo na ikapita salama. Umezungumza naye, una watoto wangapi na mapokezi yake yamekuwaje? Simamia hivi kidogo chini.
Anajua kama mimi ni baba na nilianza kazi muda mrefu. Mimi nimeanza kazi muda mrefu bana, na watoto wangu watatu, mlisha na kwake mmoja wa nne, na sasa hivi anatematema kweli mate. Sio ana tatizo gani? Wewe unahisi ana tatizo gani?
Simate tu ya kawaida.
Kidogo tu. Kidogo tu.
Si ndio kazi ambayo umesema umeanza zamani?
Ndo kazi zangu.
Na anasemaje?
Ana furaha. Miaka 9 ana mtoto, ana furaha. Unajua hata mimi mwenyewe hapa katikati mayai yangu yalikuwa hayafanyi kazi. Kwa sababu sijawahi kusikia mtu yoyote ananiambia bwana nina ujauzito au nini. Nikajua tu kwamba pengine nafsi ilikuwa na vitu vingi. Lakini huyu mtoto unagusa kidogo tu,
Imo.
walete, walete Chidi Benz, walete. Ni heri ya Mwenyezi Mungu. Nina furaha, nina amani kwamba kuna kiumbe chema kinakuja duniani.
Chidi Benz ni rafiki yako wa karibu sana. Kwa nini leo ukumwambia ili swala zito, swala zuri la heri ashiriki hapa na wewe?
Unajua haya mambo ni mambo ya kiuchumi, inabidi watu wale, wanywe, wafanye nini. Na mimi sio yule mwanamuziki ambaye niko very very stable mpaka niongee na Isa. Atokee muungwana kama Saidi Amadi Lugumi, asiambiwe sasa maneno mazito. Lakini hizi ndio sehemu za kheri na neema za mtu kujitoa, kwa sababu mtu anafanya jambo ambalo lina mpendeza Allah na Mwenyezi Mungu.
Inampendeza Allah.
Subhanallah, jazakallah. Kwa hiyo Rashidi, mimi naoa leo kakaangu. Kesho nitakuwa na maulidi pale Msasani kwa babu yangu, na nitakuwa na dua kubwa ya mzee Katwila. Nina ugeni mpaka wa mawaziri wanakuja kesho. Rashidi, ukipata muda. Rashidi si ndio Chidi Benz? Chuma.
Chuma.
Chuma. Mwite.
Bwana Chuma, umealikwa na umeitwa na ndugu yako Q Chief kwamba uwepo kesho kwenye dua.
Njoo baba King Kong. Njoo utie uzito baba.
Brother Chila, kama ambavyo umesema kwamba kuna kipindi Ambacho ulipitia mitihani kidogo, matatizo, maradhi, masuala maradhi na nini, lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Sasa hivi afya yako ipo vema na unaendelea vizuri. Baba yako mzazi wako ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa karibu sana na amekupambania sana. Najua atakuwa yuko proud sana na hiki ambacho kinakwenda kufanyika. Wakati unamwambia na anapata hiyo taarifa kwamba Chila anakwenda kumwaza.
Naoa. Mahali katoa yeye,
Yes.
pakukaa yeye. Kanaambia mwanangu, kwa bahati mbaya mimi sio tajiri, lakini kwa sababu umerudi nyumbani, sisi tuna mapenzi na wewe. Sisi tuna mapenzi. Home is everything, son. Together you can proceed. Alone there will be obstacles. Kwa hiyo I'm very proud of my family. Familia yangu imenisaidia sana. Imenisaidia sana kwa sababu kipindi kigumu mimi sikumuona mtu yoyote, lakini niliweza kuona presentation ya familia yangu na nina amani kuliko kitu chochote kile. Pesa sio amani kwangu. Amani ni faraja ambayo napewa na familia yangu. Unaona walivyokuwa busy. Kwa hicho hicho kidogo tumekusanyana, which is good to us. It's very good. Na nawashukuru sana kuja kwa sababu mmeonyesha pia mnathamini, mnajali. Najua mmetoka mbali sana. Karibuni sana.
Na mke wako ulipokuwa ukimtambulisha kwa mawifi zake, kwa kuwaona siku ya kwanza, ilikuwaje?
Alisema wewe mwanamke katika kipindi kigumu, mwanamke ambaye anaomba ndoa sio kama akashindwa kuolewa au kwamba waoaji hawapo. Wanawake watatu wanne kawaida, watano sita kawaida. Ni machifu.
Kwa hiyo
Yaani mimi ni chifu wa kutawaza na familia kabisa. Ukienda baba yangu yuko pale, muulize yule mwanao nani? Anakuambia yule kiongozi wetu, the chosen one. Kwa hiyo walivyoona nimeoa, unaona ule ukamilifu au utimamu wa mwanadamu wa uchifu sasa ndio unakuja.
unakwenda kukabidhiwa kabisa uchifu moja kwa moja, kwa maana ya kusimikwa. Maana yake nilikuona kwenye mazoezi ya miaka 30 ya Bongo Flava ulikuja na kama fimbo fulani ya kichifu, nikataka nijiulize, lakini wewe ndio una majibu sahihi.
Hebu muulize mzee wangu ndani. Si unajua mimi nimeongea sana, mwisho naonekana kama waumini watachoka kusikiliza haya mawaidha. Kamuulize babangu, bwana mwanao hii karama yake ushawahi kuishtukizia au kuna kitu ndani yake cha ziada anacho? Atakutajia majina yangu matatu. Nakusema.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.